Kwenye
Sawa, nimekuelewa kwenye sehemu ya kujilinda zaidi.
Ya kujilinda zaidi. Ila
Ukuta kama umekamilika hivi, combination ya Richard Ndereke pamoja na Tome sio poa.
Yeah, of course umekamilika. Na siku hizi hapo unaona jirani kama wanakuja Kagoma sasa hivi anani yaani kama nani tuseme sijui anapokuja mashabiki wa Simba, sababu sasa hivi akati kumi ambaye anachezesha
Akati kuli tubali.
anachezesha timu.
Kwa hiyo napenda kile kitu anachokifanya Kagoma.
Sana, nakipenda sana. Yaani natamani hata siku moja nimwambie brother, unajua kuna mechi fulani kuja hapa lakini
Hebu mwambie tena Kagoma kusikia unasema.
Brother, wewe unajua, alafu wewe
Haya bwana Kagoma, salamu ni za kwako hizi kutoka kwa dada yetu hapa ambaye yeye ni shabiki wa Simba Sports Club. Naam, tukiangalia mbio za ubingwa gepu ambayo tuko nayo, mechi ambazo zimebaki, kitu ambacho kinatupa matumaini ukiwa kama shabiki wa mnyama, kusema kwamba bingwa msimu wako 2026 2027 2025, 2026 ni wa kwetu. Ukiangalia mtani ni mkubwa kweli kweli. Sasa hivi kuna gepu ya pointi 5, maana jana mtani kashinda pia. Tukishinda Kariakoo tukafikiria labda tukafikiria matokeo positive zaidi ni kwamba tunakuwa na gepu ya pointi 2 pale pale. Tunakuwa na matumaini gani kwa timu ambayo inaweza kufanya vizuri?
Matumaini mali yangu, yaani sio kukata tamaa. Ambayo sikati tamaa kabla hujafa. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kukata tamaa kabla uko hai, mimi najua kesho yetu tunashinda. Hizo timu ambazo zinacheza na mtani waache, unaelewa? Waache mchezo. Wacheze mpira tuone mpira.
Wewe unamaanisha kwamba mtani anabebwa?
Anabebwa sana, anabebwa sana, kuna watu anabeba.
Ila ni majana umeiona.
Nimeiona.
Mtani kabebwa.
Yaani hawezi, mtani hawezi.
Hawezi.
Lazima afanye hivi, afanye hivi,
Uhakika?
Uhakika.
Haina shida bana. Mimi nikuache ukashuhudie mchezo wa leo.